Maziwa toka wapi? Min baini farthin, baina ya choo wa damu na damu. Choo ni kitu kichafu sana. Farth ni ile mkusanyiko wa makamuo ya choo, na damu ni damu. Sasa katikati ya kukamuana damu na choo hutoka maziwa. Maziwa hutokana katika baina ya choo na damu. Tena hutoka labanan khalisan, maziwa safi yakawa meupe, damu nyekundu, choo cheusi, maziwa meupe. Tena yakatoka yakawa labanan khalisan, tena safi, saighan, yenye ladha, yenye afia, lisharibina, kwenye kunwa. Hakuna kitu chenye afia chenye ladha kama maziwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ukimpa kitu chochote kwamba Mwenyezi Mungu nibarikia na unipe bora kuliko hiki, isokuwa maziwa, alisema nibarikia katika haya ya maziwa. Akasema hakuna chakula bora kama maziwa. Maziwa yana afya, maziwa yana siha, maziwa yana ile dusuma dasmi, kutengeza nyama, kutengeza damu, maziwa. Na maziwa yana faida nyingi sana. Kuna maziwa yale mwanzo kukama, kula labda yale ni dawa sana kwa watu wenye ugonjwa mwingi sana. Utakwenda siku zote pale ukamia maziwa unwe, afya yako itatengea sana. Kwa waliodhoofika mwili, waliokonda, wenye maradhi ambayo kwamba hawajulikani majina. Kuna maziwa ya labani, ni yale bado hayajataghayyar. Yakitaghayyar huwa yakaenda tena kawa ni maziwa ya kirori. Si tumkuwa maziwa lala, sijui lala lini au ikaamka lini. Lakini chaitwa kirori. Kirori ni maziwa ya afia, na kisha baada yake henda akawa ni maziwa ya gururu yanotolewa samli. Samli na afya yake, na kisha baada yake huweka ni zubda iliyotengenezwa mkate wa maziwa. Kisha kuna jubni, cheese zinatokana kwa maziwa, na zote hizi zitu za afia katika maziwa. Sio kwa gururu halina afia, ni chakula, lakini ukilitumia sana hudhoofika uume wako. Kama uume wako umezidi shujaa sana, tumia gururu, lakini ikiwa hutaki udhoofike usitumie sana. Basi maziwa ni kitu ambacho chenye faida, ni kitu ambacho kwa Mwenyezi Mungu amekisifu, na wale watumia maziwa utaona pengine sio nene ni wembamba, lakini mwili wao una afya. Na binadamu lazima atumie maziwa. Tena saighan, maziwa ndio saigh, huteremka wenyewe, lisharibina kwa wenye kunwa. Na hakuna kitu ambacho kwamba kizuri kama maziwa. Na maziwa ukiyafanya khiana na Mungu kutolea khiana. Katika kitabu cha hadithi kuna bwana mmoja likiuza maziwa. Sasa akitia maji nusu kwa nusu, akatia maji nusu maziwa nusu maji. Atakusafiri kwa jahazi, pesa zake katika mfuko, akaja kengewa. Kengewa ni nyama mbaya sana, huda. Akaja kaziba ule mfuko wa pesa, kapanda juu ya mongoti kule juu, akachukua shilingi moja kitupa na jahazi, shilingi moja kitupa baharini. Hiyo iko ndani ya hadithi sahihi. Shilingi moja baharini, shilingi moja katika jahazi. Maana nusu maji, nusu ni na yule kafanya hivyo hivyo, moja baharini, moja jahazini, moja mpaka pesa zote zikamalizika. Na wewe ukiwa ni ghashash, mwenye kughushi, kunyang'anya watu, kuwapokonya watu, na Mwenyezi Mungu hukulipa, hata kuharibia ghafla mambo yako. Lakini ikiwa ni mwaminifu na ni adili na wafanya mambo kwa njia zake, Mwenyezi Mungu atakupa baraka hata Mwenyezi Mungu atajua. Usimshtake Mwenyezi Mungu, mbona mambo yangu yameniharibikia? Mshtake Mwenyezi Mungu, nimekuharibia mambo mangapi mimi? Ujaribu kurekebisha Mwenyezi Mungu. Ukirekebisha Mwenyezi Mungu na yako atarekebika. Lakini ya Mungu yaharibu, yako tengezewe, hapo ndio mushkili.